Mpango wa shirika la afya duniani WHO wa kujenga kituo cha dharura nchini Kenya umewekwa mashakani kutokana na mzozo wa umiliki wa ardhi. Msimamizi mkuu wa chuo kikuu kimoja nchini Kenya amefutwa kazi kutokana na mzozo huo. WHO na kituo cha Afrika cha kudhibiti na kuzuia magonjwa Afrika CDC zilipewa ardhi katika chuo kikuu cha Kenyatta na serikali ya Kenya. Kituo hicho kitajumuisha kituo cha mafunzo, wataalamu wa nyumba ambao wanaweza kukabiliana na dharura ya matibabu ndani ya saa 24 za kwanza na akiba ya vifaa vya matibabu kulingana na shirika la habari la Reuters. Serikali ya Kenya na WHO ilizindua ujenzi wa kituo hicho cha dola milioni 5 Jumamosi iliyopita, lakini chuo kikuu cha Kenyatta kilipinga mpango huo kikisema ulifanywa bila idhini yake. Rais Uhuru Kenyatta alimkosoa mkuu wa chuo hicho hadharani akisema atachukua hatua madhubuti dhidi ya wanaopinga mradi huo.